Mheshimiwa Ngassa, mchango mzuri. Mheshimiwa Engineer Stella Martin Manyanya atafuatana na Mheshimiwa Rita Enesfer Kabati, Mheshimiwa Kivenule Eliadori Felix ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa hii nafasi. Nianzie kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa rehema zake, lakini pia nikushukuru wewe mwenyewe kwa namna ambavyo unaongoza bunge letu vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli hatuwezi kuchangia kabla hatujamsemea Mheshimiwa Rais na wanaomsaidia. Kimsingi Mheshimiwa Rais pamoja na timu yake inayomsaidia, tukianzia makamu wa rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naibu waziri mkuu, lakini na sisi tukirudi pia kwenye bunge letu, Mheshimiwa Spika, tuko vizuri, naona tunakwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda pia kuwapongeza waheshimiwa wote wenye viti wetu ambao wamewasilisha taarifa zao hapa, mwenyekiti wetu wa kamati ya maji na mazingira, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama pamoja na mambo ya nje. Nawapongeza sana kwa taarifa zenu zote ambazo zinalenga kuisaidia nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba nayo niwapongeze waheshimiwa mawaziri ambao wanasimamia sekta ya maji pamoja na mazingira kwa ujumla wake. Kwa kweli wanajitahidi, wanajitahidi sana pamoja na wale wanaowasaidia wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya pongezi hizo, naomba nirudi kwenye swala linalohusiana na sheria namba 11 ya mwaka 2009 kifungu namba 23 ambacho kinahusisha sheria ya usimamizi wa matumizi ya rasilimali maji. Na hapo naomba kwa kweli nirudie kusema pengine ambayo wengine walisema, lakini kwa unyeti wa swala hili inabidi lazima nirudie tena. Nataka kufahamu mimi kama mbunge nayesimamia sekta ya maji, lakini kama mhandisi wa umeme, nataka nifahamu kwa nini bwawa la Mtera halina maji. Tunahitaji majibu ya uhakika kwa nini bwawa la Mtera halina maji. Na nikizungumzia bwawa la Mtera, ina maana ni Mtera itaambatana na Kidatu, itaambatana na Kihansi, kwa sababu wote wako kwenye mstari mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni swala muhimu sana kulitafakari, muhimu sana. Na ni muhimu kwa sababu gani? Nchi yetu tumeshapitia changamoto nyingi za kupatikana kwa umeme, na chanzo chake ni ukosefu wa maji, kwa sababu tumekuwa tukitegemea sana umeme wa maji. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametupa maji kwa kiasi cha kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, inashangaza, inashangaza sana. Mara ya mwisho nimepita pale Mtera tarehe 9, ilibidi nisimame nipige picha. Niliomba kama mjumbe wa kamati, japo hawaruhusu. Niliomba nikasema kwamba hivi ni kitu gani? Maana mpaka sasa magugu yameanza kuota yanaingia mle kwenye bwawa. Ni kitu gani hiki? Mvua zinanyesha kote kabisa, kote zinanyesha kila siku. Hivi kweli ukame huko Mtera tu? Hapo hatuwezi kuendelea kupeana majibu rahisi rahisi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Haiwezekani. Tunategemea sasa hivi nchi nzima iwashe umeme kupitia vijiji vyetu tunavyovisambazia umeme. Lakini tunahamasisha wawekezaji wa aina mbalimbali waje kuwekeza Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu umeme tunaozungumzia wa bwawa la Mwalimu Nyerere megawati 2100 haziingii leo kwa mara moja, zitaingia awamu kwa awamu. Tumeambiwa hapo zitaanza megawati 235, zitafuatia megawati 235, jumla yake 470 na kadhalika. Sasa wakati huo unapofanya hiyo kazi unaingiza megawati 470, lakini una phase out, yani unazitoa kwenye system megawati 473, yani ukijumlisha 80 ya Mtera, 204 Kidatu, 189 ya kule Kihansi, unazitoa kutokana na upungufu wa maji, alafu unasema unaingiza nyingine. Hii hesabu ya kutoa na kujumlisha inatupa kitu gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naifikiria nchi hii kuna watu wanatuchezea. Wanatuchezea. Hata hawa watu ambao wanakuja kutusaidia kwa mfano kwenye mambo ya utafiti au uandaaji wa miradi, lazima tuwe nao makini. Mbona tunao wasomi wengi, kwa nini tunarudi kila siku kwenye tatizo hilo hilo? Tutasema haya, tusubiri Malagarasi na yenyewe tunaijenga. Sawa, tunajenga labda megawati kama 70 mpaka 80. Rusumo imeingia. Lakini kwa sababu ya kuto kutunza hivi vyanzo vya maji, kutokuwa na mawasiliano katika utekelezaji wa miradi yetu ya maendeleo, matokeo yake hata hiyo itakauka hivyo hivyo. Nani huyu aliyeamua kutuangamiza? Mheshimiwa Mwenyekiti, naongea hayo kwa uchungu. Nimesema hii, nilisema siku ile nisichangie siku ya kamati ya nishati kwa sababu niliona kwanza nisimuonee Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati kaingia juzi, japo ni sekta anaendelea nayo. Nimesema nianzie na hawa watu wa maji tunaowasimamia. Kwa nini hawasimamii matumizi bora ya maji? Kwa nini wanaleta hii changamoto? Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi hapa tunafurahia Wizara ya Kilimo na yenyewe inasema nitachimba mabwawa, nitapeleka umwagiliaji na nini, inatoka. Wa mifugo anasema vya kwake vinatoka. Kwa nini hakuna usimamizi wa pamoja? Tukajua wewe wa kilimo utachukua maji kiasi fulani na utachukulia eneo fulani, huyu hapa anahusika mifugo atachukulia eneo fulani, lakini sasa imekuwa tunakwenda kila mtu anapambana kwenda kivyake. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii hatuiweki vizuri nchi yetu katika hali inayostahili. Lakini jambo jingine ni namna ambavyo tunavilinda hivi vyanzo. Kwa mfano Dar es Salaam, kila mwaka Dar es Salaam mara sijui mafuriko, mara sijui madaraja yamebomoka. Hivi nyewe mnataka hela yote iwe inaenda kujenga Dar es Salaam tu? Sisi huku tunasubiri mpaka lini? Kwa sababu ukiangalia mahali kama mle Vingunguti kwenye mabonde hakukuwa na nyumba mle, zinajengwa tu. Kwenye mabonde zinajengwa tu. Usimamizi ni mdogo. Matokeo yake kila mwaka sisi ni watu wa kulia, sijui nyumba zimechukuliwa, sijui watu wanaenda kujenga kwa akili zao kwenye mifereji kwenye mito, alafu wanalia kwamba maji yanaondoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani wizara inayohusika na mazingira, na tena bahati nzuri iko chini ya ofisi ya makamu wa rais, ichukue nafasi yake katika kuongoza mapambano katika kuhifadhi mazingira yetu. Lakini si hivyo tu, tunashauri kwamba iwe sasa ndio msimamo, wizara hiyo ipewe meno ya kutosha katika kuhakikisha kwamba wizara zote zinawajibika na kutoa taarifa maalum kabla haijafanya mradi wowote ule. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo, nikirudi upande wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasema kwamba maji vijijini karibu tunafika 75%, mjini 85%, lakini hizi taarifa za ujumla zinaumiza baadhi ya maeneo. Juzi tumeenda, Jumamosi iliyopita tulikuwa Tabora. Nilipata huzuni kujua kwamba wilaya ya Urambo mpaka sasa, Urambo mjini, asilimia ya maji ni 24.5%. Na watu wa Nyasa wanisamee, mimi ni mbunge wa Nyasa na wa kitaifa. Lazima pale tunapoona kuna mapungufu tuwasaidie wenzetu. Urambo ina hali mbaya, Sikonge ina hali mbaya. Pamoja na kuwa na huu mradi sasa tunaotegemea kutoa maji kutoka Ziwa Victoria kupeleka huku, mradi huu uharakishwe, usaidiwe. Pesa hata kama zinakuwa labda pengine hazitoshi, basi hao wapewe jicho la kipekee waweze kupata maji. Yako maeneo kama hayo katika nchi yetu, yafikiriwe na yapewe kipaumbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukienda kwa ujumla, kweli kuna watu wanaumia, lakini tunafikiria kwamba tuko nao, kumbe wenzetu wana hali mbaya sana. Mimi binafsi nilitaka kutoa mchozi siku ile kusikia kwamba kule mahali ambako walianzia machifu kule, kwa akina mama Sita, akina mzee Sita aliyesimamia bunge hili, jimbo lile halina maji, halina maji kabisa. Maanake ni nini? Kwa hiyo mheshimiwa, mimi niombe sana. Nafahamu wizara inajitahidi sana, lakini kusema kweli katika hili sisi tutakuwa mstari wa mbele kuanza sasa kufuatilia kwa karibu kuona kwamba maeneo yale ambayo yana changamoto kubwa yaweze kusaidiwa. Lakini jambo jingine tunasema kwamba katika ulinzi huo basi ni vema ushirikishwaji uwe mpana zaidi hata kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maneno yangu haya nakushukuru sana, naunga mkono hoja ya kamati ya maji na mazingira.
Asante sana Mhandisi Stella Manyanya. Mheshimiwa.